Saidia bana, acha wewe unajifuta hapa hata watu.
Nitafurahi, nitafurahi, sijiwezi ndugu yangu, siwezi, siwezi.
Sasa ya msingi wewe huwezi. Mimi nitakubeba tukifika huko msaada ukiongea vizuri usaidie msaada.
Eh, eh.
Wewe unakula, mimi nakula 3 quarters.
Huyo mtu ni Mkristo.
Mkristo, wewe unakula, mimi nakula 3 quarters kwa sababu mimi ndio nimekusaidia sana, sawa?
Eh,
Wewe unakula quarter. Sasa nenda mgongoni.
eh.
Nenda mgongoni nikupeleke.
Na hii dunia iko na majaribu.
Jamaa atakusaidia, si mtu mbaya.
Nilikuambia mara ya kwanza ni Mkristo, mtu wa Mungu.
Oh, unakula sana bana, lakini otherwise no problem.
Eh.
Tukifika mimi nakula 3 quarters.
Tulikuwa kwa ajili yangu, kwa jina langu tu.
3 quarters. Ah. Nakusaidia alafu nasema kwa jina lako.
Utakula kwa jina langu.
Wewe mweo nini?
Hey, na watu wa msaada hawa wanakukulia.
Wewe unakulanga tu unanona, utembei unakaa chini.
Si hadi kunaona hizi kupenda kwangu, kaa chini we ndugu yangu.
Sasa ilikuwa ni kutaka kwako, si kupenda kwako, sio?
Si hadi kutaka na kupenda we ndugu yangu, kama uko na moyo ya ushirika nisaidie.
Simama chini kwanza nipumzike.
Eh, eh.
Unaanguka.
Si hadi kuanguka miguu haisimami vizuri.
Shida bana. Bala, lakini tukifika huko ukumbuke mimi ndo nimetoa hii idea ya kwenda kwa umwami.
Na we story ndugu yangu we, story kuna story hatufiki yani.
Ah, nyanyuka, panda pembeni, nyanyuka, nyanyuka.
Hey, hii usaidizi nitaomba Mungu. Nitaomba Mungu tu anitengeneze hii miguu.
Ona wewe sasa unataka kuniangusha vipi?
Eh, si hadi kujiangusha. Wewe ukiwa msamaria mwema unasaidia.
Sasa ndio hapa. Bana mheshimiwa.
Ewe mwami.
Wewe ni mzito na utoki.
Yaani uko na moyo ya ukunjufu.
Sasa ukunjufu na nimekukunjua umekuja wewe na wewe una sandi. Bwana mheshimiwa vipi?
Oh, Mungu saidia.
Nzuri sana.
Nimempata hapa mwenzangu.
Kevo, hebu leta viti.
Nimempata hapa mwenzangu ana shida kweli kweli. Kabanga ana shida tu kula zake.
Shida gani anazo?
Ana shida mingi. Hata hajui kukaa kwa kiketi. So unamnyenyua tu unamweka kwa kiti.
Hii ndarudi.
Mwenzangu ana shida. Mwenzangu ana shida kweli kweli.
Wewe uchunge utavunja kiti yangu wewe. Hey.
Mwenzangu unavyomuona namna hii ana shida ya hali ya juu. Sasa nilikuwa nimemleta kwako kama mheshimiwa. Msaidie mwenyewe ataongea. Anaongea.
Yesu mwami.
Niambie.
Mimi Mungu aliniumba hivi. Usinione hivi usinidharau.
Uko mgumu. Mimi nakubeba kutoka huko alafu unaniwekea mguu.
Wewe wacha nielezee mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi corona
Unasumbua.
Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
yuko.
Nataka muongee kwa utaratibu, mlikuja niwasaidie na nini? Sitaki kelele hapa.
Ongea kwa utaratibu.
Mmempata hapa kelele?
Yes mheshimiwa, nilikuwa nasema hii corona imefanya mambo, mimi nimekaa nyumbani.
Unakuchosha bure.
Sijakula hata wiki moja. Kuna mwenye huyu ndugu yangu huyu alinipea avocado asubuhi nikakula. Yule alinipea nikamwambia sasa nipee mwelekeo ya kukula niende kwa mheshimiwa.
Huyu anaenda story mingi.
Nika
Wacha nikwambie ya msingi. Mwenzangu hapa ana shida, anataka kumsaidia kidogo na hela tu kidogo ndiye amepungukiwa nayo. Sasa nikaona kwamba mimi sina ile uwezo ya kumsaidia, unaona. Nikamwambia nimpeleke at least kwa wewe unajulikana kama vile mwami, omwami. Sasa nikamwambia nipeleke kwa omwami, alafu atanipia 3 quarter. Unaona? Mtu anasumbua. Na nimemsaidia, nimembeba kutoka kule kote.
Sikiza.
wacha mheshimiwa aongee bwana.
Sikiza. Sikiza.
Mimi elimu mkubwa, mimi nilienda shuleni na walimu hawakukua.
Bana mheshimiwa, mimi na shughuli zangu, mimi mtu mzima unaniona. Sasa huyu mwenzangu msaidie haraka haraka niende kwa shughuli zangu, usimenipana bana.
Fanya hivi, Kevo. Kuja chukua hii viketi. Hao wanafunja viketi yangu. Kuja chukua hii viketi kwanza.
Sasa utajua ni nani atakupeleka. Umezi kubebe ng'o.
Fanya hivi.
Unakuja hapa wewe mjinga sana wewe.
Wewe, wewe, sikiza.
Mimi nichezea.
Wewe, wewe. Fanya hivi kijana. Fanya hivi. Beba hii mti yako muende. Ama kama hamtaki usaidizi muende.
Wezi mtu wa Mungu.
Sio kukuja hapa kunisumbua hapa.
Wewe mheshimiwa, niachilie mheshimiwa, niachilie.
Unajua. Ngoja, sikiza kwanza.
We ndugu yangu,
Wewe mjinga.
Sikiza kwanza.
waje corona hata inyakue huyu mtu.
Wewe mwenyewe mpeleke kwake huko.
Hey.
Wewe,
Wewe mpeleke nyumbani huko, amekataa.
We,
hapa ni kwangu.
Ana.
hata.